Ujambo mwanafamilia wa Mbayu TV, siku ya leo hii ni Ijumaa Kuu, siku ambayo Wakristo ulimwenguni kote wanakumbuka na kuadhimisha mateso ya Yesu Kristo. Na nikukaribishe katika YouTube channel yetu mahali ambapo unayapata yote ya kiburudani, siasa na michezo. Na habari kubwa ambayo nipo nayo hivi sasa ni kwamba makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, Stephen Wasira amesema ni vema wananchi wakafahamu kwamba katika amani ndani yake kuna haki, hivyo chama kitaendelea kuihubiri kuhakikisha inapatikana haki. Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika mjini Tabora alipokuwa akihitimisha ziara yake katika mkoa wa Tabora siku ya hapo jana, Wasira amesema kuna watu wanahoji CCM inazungumzia sana amani lakini haizungumzii haki, huku akibainisha kuwa wanaotoa madai hayo ni watu wazito. Na mnukuu Stephen Wasira wakati akizungumza siku ya hapo jana aliweza kusema kuwa sasa nikasema ngoja niende Tabora kwenye kitovu ambapo Mwalimu Julius Nyerere alitoa machozi kwa ajili ya amani. Tuwasaidie kuelewa kwamba ukizungumzia amani ndani yake kuna haki, kwa sababu amani ikikosekana wenye uwezo mdogo wanaumia. Ameongeza kuwa kote ambako amani imekosekana haki ya wengi imepotea, hususan nchi za jirani, wananchi wake walikimbilia Tanzania. Hivyo alihoji iwapo ikitokea amani iliyopo kukumbwa na dhoruba, Watanzania watakimbilia wapi? Ameweza kuhoji makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania Bara, na mnukuu alipokuwa akisema kwamba wenyewe wamekimbilia kwao na ninyi mnataka kukimbilia kwao, mnapishana kama sisimizi. Hivyo tunasisitiza haki, lakini haki iko ndani ya amani. Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka vyombo na inasema kazi ya bunge ni kutunga sheria, kazi ya mahakama ni kutafsiri sheria na kuweka haki, na haki hiyo ni haki ya kibinadamu, hatuzungumzii haki ya Mungu. Akaendelea kusema kuwa tumeweka mahakama kwamba ndiyo inayolinda haki za watu. Sasa kama wewe unadhani hupewi haki, uende kwenye mahakama ukadai hiyo haki yako usikilizwe, ili ulete amani na upate haki yako kwa njia ya amani. Aliweza kuwa anazungumza Stephen Wasira, lakini pia namnukuu akaendelea kwa kusema kuwa unatuambia utakinukisha, unatuambia utaichoma Tanzania. Nani anakupa leseni ya kuichoma Tanzania? Kwa idhini ya nani? Ndiyo maana tunawaambia wale wanaotaka kutumia nguvu, tutawaambia hiyo sio njia halali, unataka kuvunja haki ya wanyonge wa Tanzania, aliweza kusema Stephen Wasira katika moja ya mazungumzo yake akiwa mkoani Tabora, huku ambapo amekuwa akiendelea kuzungumza katika mkutano wa hadhara, anapita anazungumza na Watanzania na akizinadi sera mbalimbali za Chama cha Mapinduzi CCM. Amezungumza sana Stephen Wasira, na hii inakuja mara baada ya kuwa na mvutano mkubwa wa kisiasa hivi sasa baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuibuka na kushinikiza Watanzania waweze kupambania mabadiliko katika mifumo mbalimbali ya kiuchaguzi, na kama mifumo ya kiuchaguzi isipofanyika basi waweze kugoma kupiga kura. Na wakaenda mbali zaidi wakasema siku ya uchaguzi tarehe ikipangwa, basi siku hiyo itakuwa ni ya maandamano endapo mabadiliko ya kisheria yasipofanyika, basi hiyo siku wao kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wataongoza Watanzania kuingia barabarani kwa ajili ya maandamano kupinga uchaguzi huo siku ambapo utafanyika uchaguzi, na nadhani itakuwa ni mwezi wa 10 mwaka huu 2025. Itakumbuka mwaka huu tunakwenda kufanya uchaguzi mkuu, uchaguzi ambao tunakwenda kumchagua rais, tunakwenda kuwachagua wabunge pamoja na madiwani. Kwa hiyo Chadema wenyewe wanahitaji mabadiliko katika mifumo mbalimbali ya kiuchaguzi ili kusudi waweze kuingia katika uchaguzi huo, na vinginevyo wao wamekiri wazi kwamba hawatoweza kushiriki uchaguzi. Hii ni Mbayu TV, ni kusihi kama bado haujasubscribe katika YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Pia unayo fursa ya kutufuata pale katika akaunti yetu ya Instagram. Sisi huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV, utufollow huko kwa ajili ya kuweza kujua kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kila siku na kila saa. Nite David Edward, uwe na siku njema.